Movie yetu inaanza, kuna gari mbili zinapaki hapa, tena za kifahari sana. Wa kwanza anaitwa William na mwingine anaitwa Lorenzo. Sasa hao jamaa wamefika hapa kwa ajili ya mkataba fulani hivi wa kazi, lakini huwa hawaelewani kabisa yani. Tazama, tuko na nani hapa? Yuda Iskariote. William akamwambia, nakukumbuka wewe, mtoto unayependa sana kulia. Akaongeza kwa kumwambia kuwa anashangaa kumuona mtu kama yeye katika sehemu kama hii. William akamwambia hawahitajiki watu yatima hapa. Acha ujinga William. Ulijua kabisa kuwa nimealikwa hapa, lakini bado ukaja na uso wako wa kisaliti hapa. Umefuata nini kwani? Ndio maana huwa anasema mama yako alikunyima maziwa na ndio maana unalia sana. William na Lorenzo wanaonekana kujuana sana licha ya kuwa na uhasimu mkubwa hivi, na siku hii ya leo wameitiwa mkataba mmoja hivi wa kazi. Kati yao wawili, kampuni moja inatakiwa kushinda kwa kuwa na wazo zuri. Hapa nje kila mmoja alionyesha jeuri, kisha William akasema picha hii ni ya kwangu, akimaanisha kuwa mkataba ni wake. Lorenzo akamwita William mchawi, kisha akamwambia kuwa yeye ndo atakayeshinda katika huu mkataba. Afu kwa pamoja wakawa wanaingia ndani, kila mmoja na kampuni yake hapo. Sasa wakafika ndani wakati wa mkutano, bosi akawapa project. Akamwambia project ni kubwa, lakini kwa kutumia malighafi pamoja na watu, nina uhakika kabisa ili swala litafanikiwa kwa 100%. Bosi alitoa maelekezo mengi, kisha akasema mmoja wapo kati yenu atapata huu mkataba wa kazi. Kwa hiyo kila mmoja kwa ubunifu wake pamoja na kampuni yake apambane kupata mkataba huo. Bosi akamaliza kwa kuwatakia kila laheri, huku William akivimba, sio peke yake tu, pamoja na mwenzake Lawrence naye akawa na vimba. Hii ni sauti ya Chris. Kama unanipenda subscribe na kucomment. Sasa sini inayofuata tunatupa katika kampuni ya Lorenzo. Kuna dada mmoja anaitwa Hawa, ana kipaji kikubwa sana, lakini maskini ya Mungu anatumika chini ya Amy. Kwa hiyo hapa kuna project alikuwa ameiandaa na kisha namkabidhi bosi wake wa mchongo Amy. Unatakiwa kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa, sababu unaenda kupresent kwa bosi. Licha ya kipaji cha Hawa, hapewi nafasi kubwa katika kampuni, na kwa kuwa Amy alikuwa anakwenda kwenye mkutano, Hawa akataka kwenda naye, lakini ikawa ni ngumu sana. Amy akawa anamkatalia pale. Maskini ya Mungu, kumbe Hawa anajitolea, hakuwa ameajiriwa. Amy akamwambia kuwa amempa hii kazi ili aweze tu kumpima na sio kwamba amepata kazi, kwa hiyo muda wowote anaweza kufukuzwa. Baada ya kuambia maneno hayo, Hawa akabaki na huzuni sana, maana alitamani sana kwenda kwenye mkutano angalau amuone bosi. Tunaotafuta kazi tunaelewa maumivu haya pale unapotaka kumuona bosi, lakini vigagulo wa chini hawataki kabisa yani umuone bosi. Muda mfupi baadaye tunamwona Lorenzo akiwa anafokea sana wafanyakazi wake. Hao jamaa wawili walipewa kazi ya kuandaa project na wakashindwa kabisa. Kiufupi project yao haikumvutia kabisa bosi. Jamaa akamwambia kwamba anataka idea ambazo zimekaa unyama, sio ujinga ambao amemletea hapa. Akamwambia sasa mimi natakiwa kufanya nini na huu ujinga? Nitafanya nini hapa? Basi hao jamaa wakaomba msamaha, unaambiwa. Wakaomba waongezewe muda, na kama wakiongezewa muda watafanya kitu kizuri. Hapo hapo Amy akaingilia na kisha akaomba plani yake iangaliwe, na kuomba tu angalie hii plani, na kama isipofanikiwa mimi nitaichukua tu na kuondoka nayo. Jamaa alipoiangalia akagundua kwamba ilikuwa ni plani bomba sana na haijawahi kutokea kabisa. Hao jamaa wawili wakabaki wanameza tu mate. Jamaa akasema kuwa ni wazo zuri na kisha akamuuliza Amy kama yeye ndio atakuwa ameifanya hivyo. Amy bila aibu yoyote akasema kuwa yeye ndiye ameifanya hii kazi kwa mikono yake miwili. Mwamba akamwambia Amy kuwa watakwenda kuipresent hii idea. Kwa hiyo Amy akafurahi sana, japo alikuwa anatembelea nyota ya mtu mwingine. Akamshukuru sana bosi wake akimwambia kuwa hatomwangusha. Hao wengine walipoleta kamdomo, Mwamba akamwambia waondoke, hawataki kabisa yani. Basi wote wakajitenga. Sasa sini inayofuata tunagundua kwamba Hawa huwa anaishi na rafiki yake. Huyu dada anaitwa Rose na huwa anafanya kazi kwenye kampuni ya Mr. William. Tofauti ni kwamba yeye ameajiriwa, lakini mwenzake anatumika tu kama mtu anayejitolea. Sini inayofuata tunatupwa huku nyumbani kwa Mr. Lorenzo. Huyu ni dada yake na Lorenzo, lakini ni mraibu wa pombe. Ninaposema mraibu wa pombe, imefika wakati pombe inamuendesha anafanya vitu vibaya sana. Lorenzo anapofika, dada yake anamwambia kwa kusisitiza kuwa ni lazima afanikishe kupata huo mkataba ili kuweza kumkomoa Mr. William. Kwa hiyo inaonekana uhasama uliopo kati ya William na Mr. Lorenzo ni mkubwa sana yani, kiasi cha kuhusisha watu watatu, Lorenzo, dada yake pamoja na Mr. William. Kwa kuwa huwa anajua tatizo la dada yake, akaamua kunusa harufu ya kinywaji kilichokuwa ndani ya chupa ya maji, whisky. Mwamba akawa anamfokea dada yake kwa kuwa anakunywa pombe na ni kitu ambacho hakutakiwa kutumia. Mwamba akamwambia kwamba atakwenda kutazama chumbani kwake na kama atakuta pombe nyingine yoyote atampeleka kwa therapist ama atampeleka sober house. Japokuwa Lina hataki kabisa yani kusikia masuala ya kupelekwa sober house ama kwa therapist. Sini inayofuata tunamwona Hawa akiwa anamuomba sana msamaha madamu wake. Amejikuta amechanganya laptop, amekuja na laptop ya rafiki yake. Hawa, what is this?
Umefanya makosa gani haya? Kwa nini unafanya hivi? Dada wa watu akawa anaomba msamaha. Kisha Amy akamwambia kama akikosa dili la bosi leo atahakikisha anafanya chochote kile kwa ajili ya kumfukuza hapa. Hawa akamwambia kwamba atakwenda kufuata, kwa hiyo akaondoka kwa ajili ya kwenda kufuata PC yake. Upande wa pili, rafiki yake naye alikuwa akitambulisha project yake kwa bosi. Kwa bahati mbaya ama mzuri, William akaona ule mpango wa bidada Hawa na akawa ameupenda sana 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 yani. Baada ya mazungumzo marefu, Mr. William akagundua kwamba dada aliyechora huo mchoro ni mtu ambaye anafanya kazi kama mtu wa kujitolea tu katika kampuni ya Mr. Lorenzo. Na wakiwa wanazungumza, bidada Hawa akapiga simu. Wakiwa wanazungumza, akamwambia kuwa bosi wake ameiona project yake na ameipenda sana, kwa hiyo bila shaka anahitaji kuonana naye.
Bosi wako anataka kuniona mimi. Usiniambie kauona ule mchoro. Hakutakiwa kuuona kabisa.
Alijisahau na mazungumzo, akasahau kuwa yuko barabarani, hivyo akakoswa na gari hapa. Ilikuwa ni gari ya Mr. Lorenzo, na hapa sasa wakajuana kama mtu na mfanyakazi wake, maana jamaa hakuwa anamjua kabisa huyu dada, ana wafanyakazi wengi sana kwenye kampuni yake. Huku bidada akaulizwa anafanya nini mtaani, akasema anafuata PC yake. Jamaa hakujua kwamba hii ndio engine ya kampuni, huyu ndio mwenye mchoro ambao utamsaidia yeye kushinda katika project ambayo anahitaji kushinda. Kwa hiyo mwamba tu akamwambia afuate hiyo PC na kisha arudi kazini haraka iwezekanavyo. Baada ya muda kidogo, Mr. William anafanikiwa kukutana na bidada Hawa. Ebana, hili jina lake ni gumu kidogo kutamka, linanisumbua. Kwa hiyo nitakuwa natumia jina la Hawa. Mwamba akamwambia kwamba Rose amekwisha kumwambia kuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya Lorenzo. Akamwambia chochote anachokulipa nitakidabu mara mbili zaidi. Kwanza akamuuliza nakulipa shingapi? Bidada akaanza kujiumauma pale. Kisha akasema 150,000. 150,000 kwa mtu ambaye una kipaji kama wewe. Jamaa akawa anacheka sana, alicheka kinoma noma, alimcheka Mr. Lorenzo akidai kuwa ameshindwa kuijua thamani ya watu wenye vipaji kwenye kampuni yake. Mwamba akampatia bidada ofa akimwambia kuwa atamlipa 500,000 za Kinigeria na huo utakuwa ni mshahara wa kuanzia, atamzidishia zaidi baadaye. Basi Hawa akashangazwa kidogo, maana ilikuwa ni pesa nyingi katajiwa. Mwamba akawa na kazi akisema kwamba bidada ni mtu muhimu sana kwenye kampuni yake, kwa hiyo anamhitaji kwa namna yoyote ile, atampa chochote ambacho atakuwa anakitaka. Sini inayofuata tunaona bidada Hawa akiwa anapaki vitu vyake ofisini. Mara ghafla akatokea bidada Amy, akawa anamlaumu sana kwa kuchelewa. Akaongeza kwa kumwambia kuwa ulikuwa unasema kwamba utafanya kazi kwa uadilifu, ndio hicho unachokifanya sasa hivi. Niambie, huu ndio uadilifu? Akawa msikilizi, unafanya nini hawa, mimi naongea na wewe. Bidada akamwambia kuwa anapaki vitu vyake aondoke. Iko wapi laptop ambayo nilikwambia ulete? Laptop gani? Bidada akamwambia kwamba hawezi kumpatia kabisa michoro yake na anakwenda kufanya kazi kwenye kampuni ambayo itampatia thamani kulingana na kipaji chake alichokuwa nacho. Narudia tena, asante. Kisha Hawa akaondoka na kumwacha Amy akiwa ameduaa. Haelewi imekuwaje. Akaanza kujuta, maana alikwisha kusema kwamba yeye ndo kachora mchoro. Atafanyaje sasa? Bwana wewe, taarifa zikamfikia bosi na akagundua kwamba bidada Hawa amekwisha kuacha kazi. Unaambiwa bidada Amy akawa anabaki tu kuomba msamaha kwa bosi, kitu ambacho kisingeweza kusikilizika kabisa. Na ubaya ni kwamba alikwisha kumwaminisha kwamba yeye ndo kafanya hiyo kazi. Oya, mimi nilisikia tu toka nje. Jamaa kwa hasira akawa amemfukuza Amy pale. Baada ya Amy kugundua alipokosea, akaamua kumfuata Hawa na kumuomba msamaha. Basi unaambiwa akawa amemlia goti pale akimwomba arudi kwenye kampuni. Ikiwa hatarudi kwenye kampuni atafukuzwa kazi, na mume wake alikwisha kufukuzwa kazi. Akawa anamtaka walau arudi tu kwenye kampuni. Tena akamwambia kwamba kama ni michoro bosi ameshajua kwamba yeye ndo anaichora. Mwishowe bidada Hawa akakataa, akasema kwamba ana mipango yake binafsi, kwa hiyo hataweza kujiunga kabisa na kampuni yao tena. Siku inayofuata William akatimba nyumbani kwa kina Hawa. Mwamba akagundua kwamba bidada anahitaji kuanzisha kampuni yake, yaani hataki kabisa swala la kuajiriwa. Mwamba akawa mjanja kidogo, akawa upande wa bidada huku akimwambia kwamba atafanikiwa tu kwenye jambo lake kwa sababu ana kipaji kikubwa sana yani. Sasa wakiwa wanaendelea na mazungumzo, ghafla mlango ukagongwa. Oya, alikuwa ni Mr. Lorenzo. Sasa wamekutana na wasimu wawili. Hao mabosi wawili wakaanza kutupiana maneno, kila mmoja akisema hawa ni wa kwake. Tena ubaya, Mr. Lorenzo anadai kuwa hawa walikuwa ni mwajiriwa wake. Ugomvi wao ulikuwa ni mkubwa kiasi cha Hawa kutokuelewa kabisa nini ambacho kinaendelea. Lawrence akasema kwamba hataweza kumpoteza kabisa mfanyakazi wake kwa mshenzi kama huyu. Jamaa likawa linacheka tu. Mr. Lawrence akaanza kujitahidi kumshawishi bidada kuwa atakuwa mfanyakazi wake kuanzia kesho na atamlipa shilingi milioni 1 kama ujira wake. Bidada alipogoma, Mwamba akaongeza ikawa ni milioni 2 sasa, na bado atakuwa akimpatia marupurupu kibao. Unaambiwa William akawa anacheka tu, akaona ni kama ujinga huu. Jamaa akawa anasema kwamba inafurahisha sana, hivi tunaweza kutoka nje na kwenda kuongea wenyewe, hebu tuache kuongea mbele ya huyu mjinga hapa. Jamaa akamwambia kwamba ninaweza kukulipa mara 10 ya kitu ambacho amekuahidi huyu jamaa. Yote kwa yote, vuta ni kuvute zilikuwa ni kwa ajili ya kumhitaji bidada, lakini bidada akamwambia kwamba anahitaji kuanzisha kampuni yake, kwa hiyo angependa kufanya kila kitu kwa upande wake peke yake, hakuhitaji kuajiriwa. Baada ya Hawa kukataa, Mwamba akaongea maneno mazito kisha akaondoka zake. Hapa ndani akabakia Mr. William akimwambia bidada kuwa atakuwa naye bega kwa bega ili aweze kuanzisha kampuni yake na kutoboa. Baada ya pale, Mwamba akajitahidi sana kutafuta mtu ambaye atakuwa anajua kuchora michoro, lakini hakuwa anampata mtu yoyote. Mambo yalikuwa ni magumu sana upande wake. Siku inayofuata Mwamba akarudi nyumbani kwa bidada Hawa akimwomba msamaha, maana alipokuja hapa alizungumza kwa hasira kutokana na uwepo wa William. Mwamba akamsogelea bidada kwa karibu, kisha akamwambia kwamba yeye ni mrembo sana. Jamaa akaamua atumie njia nyingine ili kuweza kumshawishi bidada. Kila mmoja anauhitaji ule mkataba na yeye anauhitaji kwa asilimia kubwa zaidi. Oya, unaambia Mwamba aliongea kiasi kwamba alizama sana kwenye hisia kiasi cha kumfanya bidada aanze kujisikia vibaya. Hawa akasimama akimwambia kwamba anahitaji kwenda kuendelea na kazi zake, lakini Mwamba akamwomba sana afikirie kuhusu ofa ambazo amekwisha kumpatia. Kisha jamaa akajitenga zake na kumwacha bidada. Basi unaambiwa zawadi zikawa zinatimba nyumbani kwa kina Hawa kila siku. Hawa washikaji wawili wameamua kutumia mbinu mbadala ili kumpata. Kwa kuwa amekataa na akisema kwamba anahitaji kuanzisha kampuni yake, kila mmoja anahitaji kuwa na mahusiano naye. Yaani wanamtongoza na kila mmoja anatumia uwezo wake kumuonyesha bidada kwamba anamhitaji kiasi gani. Rosie alikuwa ni mshenzi kweli yani. Akawa anamshauri rafiki yake kwamba aendelee kuwa nao karibu, maana ni mabosi, awatumie jinsi ambavyo anahitaji yeye. Akizidi kusisitiza na kumwambia kwamba yeye ni mtu ambaye ana kipaji sana, yaani yuko talented kinoma noma. Mwishowe sasa bidada akakubali, akasema kwamba atawatumia na ataenjoy sana maisha kuwa karibu nao. Maana unajua hapo kabla hakuwahi kabisa kukaa karibu na mabosi, na alikuwa anatamani sana kukaa karibu na mabosi, lakini vigagula wale wa chini wakawa wanamzuia. Kwa hiyo sasa outing zimekuwa nyingi. Kama atawahi William atamchukua bidada na kutoka naye, lakini kama pia atawahi mshikaji wetu Lawrence atamchukua bidada na kutoka naye vile vile. Oya, basi kutokana na ushauri wa Rosie, bidada Hawa akaanza kutumia vizuri nafasi ya kuwa karibu na hawa jamaa ambao ni matajiri kinoma noma. Kwa hiyo akawa na enjoy kinoma noma. Na wanapokuwa katika hizi fursa, basi hawa matajiri kila mmoja anatumia nafasi yake kwa ajili ya kumpata bidada. Oya, ilikuwa ni hatari. Ase, kama kuna wakati ambao bidada Hawa alifurahia kwenye maisha yake ni huu sasa, kwa sababu outings zilikuwa ni nyingi, wanamchukua na kumpeleka sehemu mbalimbali na wanamrespect na kumheshimu kama mtu ambaye ni mtu mkubwa sana yani katika nchi ambayo wanaishi. Yani bidada alianza kuenjoy ambapo hajawahi kuenjoy kabisa kwenye maisha yake. Just imagine, alikuwa ni mfanyakazi ambaye analipwa 150,000, lakini sasa hivi hashikiki kabisa, yani kila wakati anakula bata na mabosi. Siku moja William akakodi restaurant ama zile sehemu ambazo watu huwa wanapumzika na kujipatia chakula, na yote hii alikodi kwa sababu ya bidada peke yake. Dadangu, just imagine, mtu anakodi restaurant nzima kwa ajili yako wewe peke yako, na mnakuwa wawili tu, hakuna mteja mwingine humu ndani, ni nyinyi wawili na mawaiters tu. Just imagine inakuwaje kwako, utajisikiaje hiyo siku? Wakiwa hapa, Mwamba akamwambia kwamba anahitaji awe kama mshirika wake wa kazi, lakini pia kwa wakati mwingine anahitaji awe mpenzi wake, aweze kumjua kiundani zaidi. Huyu dada mimi nilikuwa namkubali kwenye sehemu moja tu, hakuwa anamkatalia yoyote wala kumkubalia yoyote. Kwa hiyo alikuwa anaishi tu kama mtu ambaye anahitaji kutumia benefits za watu wote wawili. Kisha baadaye alipokuja waiter, bidada akaambiwa anaagiza anachokitaka na akaagiza kuku mkubwa kweli. Kuna wale kuku ambao wanakuwa na mabawa sita sita. Si unajua Nigeria wameendelea bwana. Huwaga na kuku ambao wana vipapatilo kama sita hivi. Au Nigeria unasemaje? Nitakuwa nadanganya hapo. Oya, unaambiwa bidada akaanza kuusosomola ule msosi. Yaani hakuangalia ni nini ambacho anatakiwa kufanya, hakuangalia kwamba anahitajika kuajiriwa kwa huyu jamaa, kuna kazi ambayo anatakiwa kumfanyia, hakuangalia. Yeye alichokiangalia ni kugonga msosi. Alikuwa anaupiga msosi vibaya mno. Na baada ya Hawa kushiba, akawa anahitaji kuuliza swali kwa Mr. William, na hilo swali lilikuwa linamhusu Mr. William na Lorenzo. Bidada akataka kujua story nzima, kitu ambacho kimepelekea ugomvi wao na hapo nyuma ilikuwaje kati yao wawili. Jamaa akamwambia bidada kwamba walikuwa ni marafiki wazuri sana hapo kale, na wote walikuwa wanasoma kozi katika chuo cha biashara pale London, na walikutana na kuwa marafiki baada ya kugundua kwamba kila mmoja ana akili sawa na mwenzake. Yaani wote walikuwa wanafikiria kuwa wafanyabiashara wakubwa sana katika nchi ya Nigeria. Lakini Mwamba anasema kwamba kuna kitu kilitokea kati yao na hicho kitu kikapelekea ugomvi mkubwa sana kati yao, na kwa wakati wote huo walikuwa chini ya dada yao ambaye anaitwa Lina. Huyu dada alikuwa dada yake na Lawrence, na nyakati zote alionekana kuwa mwema sana kwa Mr. William. Lakini sasa shida ilikuwa ni kwamba Lina alikuwa ni mlevi sana. Sasa kwa bahati mbaya, siku moja usiku William alikuwa akiendesha gari nyuma ya gari la Lina, na Lina kwa bahati mbaya akawa amemgonga mtu barabarani. Na hii yote ilikuwa Inatokana na ulevi wake, na asingekuwa mlevi asingeweza kumgonga huyu mtu barabarani. Oya, William alimlaumu sana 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 Lina baada ya kile ambacho kimetokea usiku huu. Na kutokana na tukio lile, Lina akajikuta kituo cha polisi akiwa anahojiwa maswali mengi sana, na kakake alikuja kumtembelea huku. Dada akamwambia kakake kwamba William ndo alisababisha kila kitu, na bila William asingeweza kupelekwa kituo cha polisi. Kwa hiyo akamtaka sana kaka yake aweze kufanya namna yoyote na kumtoa William katika kampuni yao, na ikiwezekana afanye namna ya kumtoa hapa katika kituo cha polisi, na urafiki wao kama inawezekana uvunjike kabisa, kusiwe na chembe yoyote ya urafiki kati yao. Oya, damu ni mzito kuliko maji. Jamaa alikuja akampiga sana rafiki yake. William akawa anasema kwamba alitakiwa kufanya kile ambacho amekifanya. Lorenzo akiwa amekasirika akamwambia kwamba hukutakiwa kumripoti kituo cha polisi, na yule ni dadangu, utakiwa kumripoti kwangu. William naye alikuwa amekasirika sana, huku akimwambia rafiki yake kwamba dada yake ni mlevi na ulevi umemzidia kiasi kwamba anafanya vitu ambavyo ni vibaya, atakuja kusababisha vifo vya watu wengi. Na huu ndo ulikuwa mzizi wa ugomvi wao kati ya Mr. William na Lorenzo. Waligombana sana, mwishowe Mr. Lawrence akamwambia rafiki yake kwamba urafiki wao umekwisha, hawatakuwa marafiki tena, watakuwa ni wasimu wa muda mrefu mpaka kufa kwao. Mwamba akasema kwamba ugomvi ulizidi kukua siku baada ya siku. Kwa hiyo Mwamba William hakuwa anataka kabisa ugomvi uendelee kati yake yeye na Mr. Lorenzo. Baada ya kugundua kila kitu, bidada akaamua kutimba mpaka nyumbani kwa Mr. Lorenzo akihitaji kuongea naye, na hapa mlangoni akawa amekutana na dada yake na Lorenzo ambaye ni Lina. Kwa hiyo kwa kuwa dada huyu ni mlevi, wakawa wanabishana sana hapa mlangoni, sio kubishana tu, Lina akawa anamtupia maneno machafu sana bidada hawa, lakini uzuri akaweza kupata nafasi ya kukutana na Mr. Lorenzo, na jamaa leo alikuwa anapika, kwa hiyo alikuwa busy kidogo. Sasa wakiwa wanaendelea kuzungumza kidogo hapa, Mwamba simu yake kaita, kwa hiyo akatoka na kumwacha bidada akiwa peke yake hapa ndani. Kidogo hivi akatokea bidada Lina akiwa na pombe yake mkononi, na alitumia kauli mbaya sana mbele ya bidada hawa, akimwambia kwamba yeye ni mwanamke ambaye anataka kumtumia vibaya kaka yake kwa utajiri wake, kitu ambacho bidada alikikataa katu katu. Kwa kuwa anajua stori nzima sasa ya bidada Lina, akaanza kuingilia akisema kwamba anamjua therapist ambaye anaweza kumsaidia, jambo ambalo bidada Lina hakutaka kulisikia. Hapendi kabisa kuambia kwamba atapelekwa kwa therapist, inamtia hasira kinoma noma. Na baada ya ugomvi kuwa mkubwa, bidada cha ulevi akasimama na kumwambia Hawa atoke nje, hataki kumuona kabisa tena. Alikuwa amekasirika kinoma noma, huku anakunywa bia yake bwana. Unaambiwa Hawa akawa amegeuka therapist wa muda mfupi, akawa anajifanya kama vile anahitaji kumsaidia bidada. Oya, Lina alikasirika na kuanza kupagawa hapo hapo, kitu kilichompelekea mpaka akaamua kupasua chupa ambayo alikuwa anatumia bia na kumchoma nayo bidada tumboni. Jamaa akiwa anaongea na simu huku nje, akawa amesikia hizo kelele na kuamua kutimba mpaka ndani aweze kujua nini ambacho kinaendelea. Ah, kudadeki, akamkuta bidada tayari amekwisha kuanguka chini, amechomwa tumboni, na wakaanza kugombana mtu na mdogo wake, huku mwanamke ambaye ni Lina akisema kwamba alihitaji kumtuliza, hakutaka aendelee kumpigia kelele, hakutaka kusikia mambo ya kupelekwa kwa therapist, hakutaka chochote. Kweli Lina anahitaji msaada wa matherapist, anahitajika kusaidiwa ili aweze kuondokana na hili tatizo. Hivyo mshikaji wetu akaamua kumchukua bidada Hawa na kumpeleka hospitalini. Wakiwa huko hospitalini, kukawa kuna ugomvi mkubwa sana kati ya Mr. Lawrence na William. William alikuwa amekasirika kinoma noma, akisema kwamba dada yake na Mr. Lawrence ndiye aliyesababisha kila kitu na ulevi wake ndio umepelekea yote haya, na alishamwambia kwamba dada yake ana matatizo na hakumsikia, kwa hiyo kitakachomkuta chochote kitakuwa juu yake. Baadaye kidogo daktari akatoka kwenye chumba cha upasuaji na akiwaambia kwamba huenda akapona au asipone, na kama atapona huenda asiweze kutembea kabisa, na pia anaweza akatembea. Chochote kati ya hivyo vinaweza kutokea. Kwa hiyo hali yake ilikuwa ni mbaya kiasi hicho. Oya, baada ya kusikia vile, William alitaka kumpasua mtu, yani alikuwa anaongea kwa hasira sana kiasi cha kumfanya Mr. Lawrence ajisikie vibaya sana moyoni mwake. Mwamba aliporudi nyumbani alikuwa na hasira sana na akamkuta dada yake akiwa naye amechanganyikiwa baada ya pombe kukata kichwani, huku Mwamba machozi akiwa anamtoka, akawa anaongea ukweli mchungu kwamba dada yake anahitaji uangalizi wa matherapist, inabidi apeleke kwa watu ambao wanaweza kushughulikia swala lake kisaikolojia zaidi, na ni jambo ambalo Lina Alikuwa akilikwepa na kakake alikuwa akimkingia kifua, lakini kwa sasa inabidi tu akubaliane na huo ukweli. Oya, Lina akawa anamuomba sana kaka yake amsaidie asiweze kumpeleka tena kwa matherapist, itakuwa ni shida mbaya. Huwa hapendi kabisa kukutana na matherapist, huwa wanamkera kinoma noma. Basi unaambiwa Mr. Lawrence akawa anaomba sana msamaha kwa bidada baada ya kile ambacho kimetokea, kwa sababu dada yake ndiye alisababisha yote haya, na kama asingemsikiliza William isingefika hatua kama hii. Dada yake angekuwa amekwisha kupona ama asingekuwa karibu na yeye. Hawa wawili wakaendelea kumjali kwa pamoja bidada Hawa, na akiwepo Mr. Lawrence humu ndani na William anakuja na maua. Ikumbuke kwamba ugomvi wao bado haujakwisha, ugomvi wao bado ni mkubwa na ni wa moto. Kutokana na tatizo ambalo limetokea, mshikaji wetu Mr. Lawrence akajisikia sana kuomba msamaha kwa rafiki yake ambaye ni Mr. William. Kwa zamani walikuwa ni marafiki sana na walikuwa wanapendana, na ikabidi aombe msamaha kwa jamaa. Kidogo William alikuwa ni mkali, akimwambia kwamba ulitakiwa kunisikiliza, nilikwambia, lakini ulikuwa ni mbishi kama mbuzi ambaye anakuwaga haelewi, anayegoma kwenda mbele. Kwa hiyo jamaa alimtupia mashambulizi mengi. Licha ya hayo, Mr. Lawrence alikuwa ni mtu mzuri. Alijitahidi sana kumsikiliza na kuwa mpole chini yake, akihitaji kuomba msamaha wa dhati kutoka moyoni mwake. Ase, uadui wa wanaume haunaga vipengele na ugomvi wao ulikuwa umeishia hapa. Hawa amepelekea hawa jamaa wawili wakawa na upendo kwa kila mmoja na wakasahau kabisa masuala ya fedha, kampuni na mikataba, wakaanza kujaliana, wakaanza kujali afya za wenzao na wakawa pamoja tena. Na bidada Hawa aliporuhusiwa kwa pamoja na kwa upendo, wakawa wamemrudisha nyumbani, hakuna anayegombana na mwenzake, yaani kila kitu kilikuwa shwari kabisa, shwari tena. Na alipopata nafasi bidada Hawa akakaa nao chini akiwataka wawe na upendo, wapendane na wafanye vitu kwa amani. Na siku moja kwa kumsurprise, William pamoja na Mr. Lorenzo wakampatia mkataba mkubwa sana ambao umetokea serikalini. Kwa hiyo kupitia mkataba huu anaweza kwenda kuanzisha kampuni yake kubwa ambayo itamsaidia kuingiza mabilioni ya fedha. Ataingiza fedha nyingi na yeye atakuwa ni tajiri na atakuwa mtu mkubwa sana katika nchi ya Nigeria. Oya, ukisikia ule msemo unaosema kwamba Mungu huwaketisha watu ambao ni wadhaifu na watu wakuu, ndio huu. Yaani huyu dada ametolewa katika sehemu ya chini sana, alikuwa hajulikani, amesahaulika, lakini sasa anatolewa chini na kuketishwa na watu ambao ni wakuu, amekung'utwa mavumbi yake, kwani sasa anaenda kuwa tajiri. Oya, ngoja nikupe moyo. Mungu akiamua kukupa kitu haangalii ulikuwa nani, ulikuwa na dhambi kiasi gani, wewe ni nani kwa wakati huu, una vumbi kiasi gani mwilini mwako, anakupatia. Unaambiwa mwishoni mwa hii movie huyu dada akakabidhiwa gari nzuri mpya, gari kali ambayo ni ya kifahari. Yaani unaambiwa hawa jamaa walimsurprise sana huyu dada. Oya, kwa furaha ambayo alikuwa nayo bidada Hawa, aliingia kwenye gari akawasha taa, akagusa kila kitu, maana alitamani sana kumiliki gari nzuri kama hii siku moja, na hakujua angefikaje. Kupatana kwao ndo kunakuwa mwisho wa huu mzigo ambao unaitwa Bachelors Eligible. Asante sana kwa kuwa nami kutokea mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Chris mwana wa W na hii ni MR Studio. Ukisubscribe utakuwa umetisha kinoma noma, utakuwa umenifurahisha na kunipa nafasi nyingine ya kukuandalia movie na kukusimulia hadithi nzuri kwa sauti kali na kwa njia ambayo inasisimua zaidi. Mimi nakupenda sana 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 msikilizaji na mtazamaji wangu, hata kama hakuna yoyote anayekupenda. Fanya kusubscribe, kulike na kucomment, kisha tukutane kwenye mzigo ujao. Bye bye.